Kaza. Asanteni sana, naitwa Freddy na ni incoming senator hapa Nairobi County. Kwa hivyo Nairobi County, kuweni ready for me. Now, mimi nataka kuongelea vitu kadhaa. Moja, nataka kuongelea vita ambayo inaendelea pale Ukambani between Somalis and Kamba people. Mimi nataka kusema hivi. Tunaweza ungana pamoja na tufanye kazi pamoja bila kupigana. Na I want to send this strong warning to our political leaders, starting with my senator from Kitui County, Senator Enoch Wambua. I want to tell you this. The moment unaendelea kupiganisha wananchi wa Kitui na kushikilia ungumu kuwa tuendelee na hii vita, watu wetu, ndugu zetu na dada zetu, akina mama na watoto ndio wanaumia. Kwa hivyo mimi, wale wanasiasa wenye wanaleta hii vita, tunataka kuwaambia mkae kando kidogo, ndio hao watu waweze kukaa kama ndugu na dada, waweze kufanya biashara pamoja na waweze kuunganisha akili zao pamoja, kwa sababu haina haja watu waendelee kupigana. Vita ya kisiasa hakuna mahali inaweza peleka mtu, kwa sababu tunapoendelea hivi ni Wakenya wenzetu wanaumia. Right now as I'm talking, 15 Kenyans kutoka pale Kitui Mwingi, Gone Village, Shikuru sub county, Wakenya 15 walikufa, na hizo ni kura 15 za Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa hivyo tunapoendelea na hii vita, ni kura zetu zinapotea, ni wananchi wetu wanapotea, na sio vizuri. Nikitoka pale, wacha niingie kwa mambo ya hii kesi ya Rigathi Gachagua. Hii kesi inaendelea pale Milimani, ni mambo ya siasa. Mawakili wetu, tukianza na wakili wetu Paul Muite na Ndegwa Njiru, wameweza kutuchambulia fika kuwa hii impeachment haikuwa impeachment ya ukweli, ilikuwa impeachment ambayo ilikuwa imeletwa kisiasa, ilikuwa imekuja ikitarget Rigathi Gachagua ili kummaliza kisiasa. Lakini Mungu ni nani? Wakati walimuimpeach, nyota yake iliweza kuinuka na ikapanda. Sasa saa hizi wanauliza watapelekana wapi na Rigathi Gachagua? Rigathi Gachagua ni mtu amesoma political science, anaelewa mambo ya administration, alikuwa DO na hakuna Kenya yenye ajui. Na mimi nataka kutangaza hivi kama incoming senator wa Kitui, wa Nairobi County, kesho sisi tunaungana in solidarity kama watu wa United Opposition, watu karibu milioni 1 tunaenda pale Milimani Court. Tayari tumemobilize watu milioni 1. Hiyo judgment ikitolewa, tutakuwa pale Milimani kuzunguka hiyo Milimani kuhakikisha hiyo judgment ikitolewa imetolewa vile inavyotakiwa. Na sisi tumesema hivi, hatutaki mrudishie Rigathi Gachagua kiti yake. La asha, saizi Rigathi Gachagua is beyond deputy president. Saizi yeye ni kingmaker, ni mtu mkubwa. Kitu yenye tunataka apatiwe compensation yake, arudishiwe compensation ya ile pesa yenye alikuwa anatakiwa kulipwa akiwa deputy president, na mtu asijaribu kuguza Rigathi tena. Sisi tumeamua kama Wakenya tunasimama na yeye, na wale mawakili wenye wanatumiwa na serikali kuleka judgment ya hiyo kesi, sisi tunasema hivi, tunawaonea under 18 na tuna deal na nyinyi. Kwa hivyo tafadhali tuheshimu Wakenya wale wengine, tusiimpeach wale Wakenya wengine, tusiwanyanyasa kwa misingi ya siasa. Rigathi Gachagua alinyanyaswa kwa misingi ya kisiasa, na sisi tumesema hatutakubali hizo vitu. Nikimalizia, nataka kuongea mambo ya William Samoei Ruto. Ulienda pale Tanzania ukatudanganya vile umefanya kazi, na tukaona vizuri. Hata ukisema uliongea na Samia Suluhu, ulitransport uongo kutoka Nairobi ukapeleka Tanzania. Sisi tunasema hatutakubali vitu kama hizo. Wewe kama umeshindwa na kazi hapa Kenya, sisi hatutakubali. Na watu wa Tanzania, kama mnataka rais, sisi tuko na rais anaitwa William Samoei Ruto, tutawapea huyo rais mkae na yeye. Sisi hatumtaki hapa Kenya, tunataka kubadilisha, na ndio maana tunasema one term is real, kwa sababu 2027 asubuhi na mapema, mimi sioni ukifikisha kura milioni 1, na ukifikisha kura milioni 1 ama milioni 2.
Mimi nitaunganisha Wakenya wengine na sisi tutapeleka petition pale Milimani. Mimi nitapeleka petition na tutakuweka pale kotini, utuambie kura milioni 1 umetoa wapi, kwa sababu Wakenya wamekasirika. How comes saa hizi mimi kama mimi incoming senator nimekasirika sana kwa sababu over 150,000 pupils, they are not in school simply because capitation haiendi shule. Na unajua ukweli ni kuwa basic education ni kutoka grade 1 mpaka form 4. Alafu mnatukuja kudanganya hapa vitu zina work. Zina work wapi? While 150,000 Kenyans are not, 150,000 students are not in class. Ati ile pesa tumerelease ni 95 shillings per child, and yet capitation yenye serikali inafai kutoa ni 21,000. Mbona mnachezea Wakenya? Kwa nini tuchezee Wakenya? Saa hizi ukitembea kwa hizi slums, story limefanywa na Citizen juzi kuwa watoto hawa hawako shule. Hawa watoto wako wapi? Watoto wako wapi hao 150,000? Na tukiuliza vitu kama hizi, mnaanza kusema hatuna agenda. Hatuna agenda aje? Na sisi tunauliza zile vitu ziko kwa katiba. Basic education ni kitu iko kwa katiba. Kama ni kutoka university ni sawa, hapo hatutauliza, lakini basic education hiyo ni right ya Mkenya, iko kwa Article 43 of the Constitution, kuwa Mkenya ako na haki ya kuishi vizuri, ako na haki ya kuvaa vizuri, ako na haki ya kulala vizuri, ako na haki ya kupata basic education. It is in the nini, human rights, Article 43 of the Constitution. So kitu yenye tunaitisha, hatuitishi kitu yenye haiko. Since independence, vitu zenye tunaona zina happen hazijawahi happen. Watoto wadogo kukosa kuwa shule, tunaambiwa SHA inafanya, Wakenya wanateseka. Affordable housing, leo gazeti imesema hao wenye wanafanya hiyo kazi wametengeneza 85 billion. 85 billion profit margin, na huku chini hatuoni, hatuoni mpaka huyu jamaa wa tutam hapa hata hawana fare. Watu wa tutam wako hapa hawana fare ya kwenda nyumbani. Alafu sasa serikali ati inafanya kazi na watu wenye wana support serikali hawana fare, hawana kazi, SHA haifanyi. Hiyo ni kazi gani hiyo? Hatutaki hiyo ujinga. 2027 tunaenda kunyorosha hii nchi. 2027 tunaenda kuweka order katika hii nchi. Tunataka kuweka leadership. Watu wa tutam wako na depression, mwingine ndio huyo anapiga kelele huko, wako na depression. Hata tumeleta madaktari hapa, watu wa one term, tumeweka hapa mambo ya hospitali, watu wa two term wapimwa akili, kwa sababu ni wagonjwa wote, ni wagonjwa wote, wanajiongelesha peke yao. Na sisi kama watu wa opposition tumesema hiyo kitu hatutakubali. It is in the nini, human rights, Article 43 of the Constitution. So kitu yenye tunaitisha, hatuitishi kitu yenye haiko. Since independence, vitu zenye tunaona zina happen hazijawahi happen. Watoto wadogo kukosa kuwa shule, tunaambiwa SHA inafanya, Wakenya wanateseka. Affordable housing, leo gazeti imesema hao wenye wanafanya hiyo kazi wametengeneza 85 billion. 85 billion profit margin, na huku chini hatuoni, hatuoni mpaka huyu jamaa wa tutam hapa hata hawana fare. Watu wa tutam wako hapa hawana fare ya kwenda nyumbani. Alafu sasa serikali ati inafanya kazi na watu wenye wana support serikali hawana fare, hawana kazi, SHA haifanyi. Hiyo ni kazi gani hiyo? Hatutaki hiyo ujinga. 2027 tunaenda kunyorosha hii nchi. 2027 tunaenda.